Dr. Mo, tumemsikia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amezungumza, amesema mwaka huu ama msimu huu unaoanza hela ya usajili yeye atatoa, atajua anaitoa wapi, atashika na mashati na wanachama na mashabiki, ipatikane hela ya usajili na waendelee kusajili wachezaji wazuri.
Kwanza ni muongo, tena ni muongo wa asubuhi tu. Huo ni uongo wa mchana kweupe, tunadanganywa. Leo mashabiki wa klabu ya Simba wapo wangapi nchi nzima? Hiyo idadi hana, hajui. Leo wanachama wa klabu ya Simba wapo wangapi nchi nzima ambao wanasema watashirikiana nao?
3,000.
Hawafiki hata huko, wachache sana. Utawatoza shilingi ngapi? 1000 moja kila mwezi ndio uendeshe timu ukamsajili Shemaloni Fondo dola 200,000.
Si kuna sponsor?
Si amesema atashirikiana na wanachama, maana yake anaamini kwamba na wanachama wengi. Kwa database gani ambayo yeye anayo inamuonesha wanachama wengi? Si ndio kiongozi pekee referi misimu yote hii ambaye hajaongeza idadi ya wanachama mpaka leo anabania watu kupewa kadi. Si Mangungu? Nchi nzima vilio watu wote ni kadi. Si Mangungu ndo anazuia watu wasipate kadi? Yeye na genge lake. Sasa anakuja kutudanganya kwenye media, anasema atatoa hela za kusajili. Atazitoa wapi? Kwa sababu angetuambia na data base ya wanachama, nimesajili miaka yangu mitatu au minne, nimesajili wanachama milioni 10. Kwa wanachama milioni 10 wakichangia 1000 moja tu ni bilioni 10. Si ndio? Tungesema kweli huyu mtu anachotuambia kweli ni cha kweli, kwamba akitoza shilingi 1000 moja kwa ada tu ya kila mwezi ya wanachama kwa 1000 moja, kwa wanachama milioni 10 ni bilioni 10. Lakini hiyo database hana, aoneshe hiyo database ya wanachama wa Simba ni wangapi. Akionyesha hadharani hapa database ya wanachama inaozidi milioni 1 au wanachama 100,000 wa kadi Simba, kama wakifika 100,000, mimi naacha mpira leo leo, sishabiki tena mpira. Na narudi kwetu Kigoma kulima kwa miguu, natembea kwa miguu hapa mpaka Dar es Salaam. Hiyo database hana Mangungu, ni muongo. Yeye ndo ameweka mfumo kandamizi wa kuzuia watu tusisajiliwe, watu wapya wasichaguliwe, wasisajiliwe ndani ya Simba, wapewe kadi za wanachama, kwa sababu alitaka atengeneze mfumo wa yeye kukaa madarakani muda wote anaojisikia yeye, mfumo wa ukandamizi. Kule siasa wanaweza kusema dictatorship, leadership ndio ameiandaa yeye. Kwa nini aruhusu wanachama wasajiliwe wapya? Kwa sababu anataka kundi dogo la watu ambao anaweza kuwa control, ambao anajua tawi fulani kuna kura zangu 300, tawi fulani kuna kura zangu 500. Kwa hiyo wakiongezeka wengi wapya hawawezi kubaliana na falsafa zake. Si unanielewa vizuri? Na ndio maana ndio mwenyekiti pekee ambaye anajinasibu mbele za watu na mbele za media kwamba tawi fulani sijui hilo hajasajiliwa. Kwa hiyo mpango wake na sifa yake ya kujinasifu na mwenyekiti ni kutokusajili matawi. Ni kuferi pakubwa, kaferi. Ni kuferi kuanzia kwenye mentality, kwenye brain na kila kitu.
Na kwenye upande kwamba amtambui Mo Dewji na Sam Try Again kwa namna ambavyo wanapokezana vyeo, una comment yote?
Ameendelea kuferi. Twende kwenye vitu vya msingi kwanza. Sasa hivi Mangungu toka ameingia, kuna nyinyi waandishi wa habari mshawahi kuita kuna tawi la Mangungu lazindua tawi jipya la Simba? Mlishawahi? Jibu ni hapana. Hamjawahi kuitwa. Hakuna picha wala video yupo anazindua tawi mwaka huu liko wapi? Mwaka jana pia hamna, hata mwaka juzi hakuna. Maana yake ametengeneza mfumo kandamizi wa yeye kuyadhibiti yale matawi ambayo tayari ishasajilisha huko nyuma yawe ndo matawi ya kiuchaguzi. Maana yake tunazungumzia football politics. Anajua pale tawi fulani kuna kura zangu 1000, yani kura zangu 200, tawi fulani kura zangu 50 hapa. Kwa hiyo nikiwa matawi yangu 12, haya madarakani stoki. Kwa waongezi watu wapya ambao wana idea mpya, wana IQ, wana mentality mpya, wana vision, wana maono, hawezi kuwaongeza kwa sababu watapingana naye. Sio nzuri. Kwa ni mfumo ambao sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tunatakiwa tupinge kwa nguvu zote na tukatae kwa nguvu zote, kwa sababu ni mfumo kandamizi. Mimi natembea nchi nzima. Leo nchi nzima ukienda, mimi Dr. Mo nimekuwa nikifuata mashabiki wa klabu ya Simba, wanalia hawana kadi, wanalia matawi yao yazinduliwe. Watu wanakiu na kupata kadi zao za wanachama. Watu wanahitaji kuchangia klabu yao kwa mfumo rasmi wa kupitia wanachama. Leo unaona Yanga wamefanikiwa. Juzi hapo umeona kwenye bajeti yao ambavyo wamesema kwenye idara ya wanachama wameingiza milioni 613 kwa mwaka huu. Ni wakupigiwa makofi, ni wakupongezwa.
Kwa sababu wao ndani ya mwaka mmoja wamesajili wanachama, wameingiza wanachama wameingiza milioni 613. Ni hela nyingi. Je, mwaka juzi yake wanasema kama wanaingiza bilioni 1, unakumbuka? Kwa hiyo kuna miaka miwili wana bilioni 2, bilioni 1.6. Je, ukimtaka mchezaji mwenye type kama Segi Pokom humpati? Kwa sababu utakuwa kwanza una hela yako wewe kama klabu ya ile ambayo inatokana na mtaji wa wanachama, kabla hujamfikiria nani mwekezaji. Hela ya mwekezaji inakuja ya ziada, lakini wewe tayari mtaji wako halisi unao. Mangungu ameshindwa kufanya hilo. Sasa huyu ni kiongozi wa kuvumiliwa? Hataki kuvumiliwa hata sekunde. Itakuwa mpaka dakika hiyo ameshafukuzwa pale Simba, ameondoka, yani ameshajiuzuru.
Hapo kwenye kujiuzuru amesema ili ajiuzuru, mnatakiwa mtaje timu gani ambayo imesajili na wachezaji wake wote wakaklik. Mkimtajia hiyo timu basi atajiuzuru na kuacheni Simba Sports.
Na ukimtajia hizo timu bado anakataa kujiuzuru kwa sababu alimunafiki sarasa tu.
Mtajie.
Alimunafiki sarasa tu. Alimunafiki sarasa tu. Kwamba mnafiki huwa na sifa tatu. Akizungumza anazungumza uongo. Akitoa ahadi hatimizi. Huyo mnafiki. Na sifa ya mwisho ni mtu mpenda shari. Unaona nzuri? Kwa hiyo ahadi zake alizotimiza miaka yote amekaa kwenye uongozi zimetimia. Kwa ana sifa hiyo ya unafiki. Alimunafiki sarasa tu. Unaona nzuri? Kwamba akizungumza anasema, akiahidi afanyaje? Walituahidi msimu huu watafanya vizuri mwaka jana yeye na mwenzie. Msimu huu Simba iko nafasi ngapi? Ya tatu. Akiahidi anasema uongo. Alimunafiki salasa tu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hupasi kumwamini mnafiki wala kumwamini muongo hata kama akizungumza ukweli. Kwa sababu nature yake yeye kwanza ni uongo.
Kwa Mangungu alichozungumza ni cha kweli.
Uongo.
Klabu gani sasa?
Kaka nakwambia nikutajia hapa klabu hizo atakusema sio kweli.
Tutaje basi ili tukambane na yeye.
Klabu ambazo zimesajili na wachezaji wake wakakika karibia wote. Bahati nzuri hakutoa mipaka. Manchester City, niambie mchezaji gani kaferi?
Sasa Dr. Mo.
Sikasema duniani, hukumsikia? Tuulize Manchester City mchezaji gani kaferi pale kwa usajili wa mwaka jana na ubingwa amechukua. Si ndio? Tuendelee Madrid. Kaferi nani? Kaferi nani Madrid? Kwa msimu wa jana uliopita. Chukua tu msimu mmoja mwaka jana mpaka huu. Wote hatari. Kimuingiza Vini hatari, Rodri hatari, Luka ndo siseme, pasi za visigino, unlock pass.
Yanga.
Yani hatari.
Yanga nao.
Sio nzuri. Kwa hiyo hizo timu mbili tu nimempa.
Yanga mbona hajahitaji bingwa? Yaani Yanga nao.
Yanga ukitaja atakwambia aliferi Mamadou Doumbia. Umeelewa?
Gift Fred.
Atakwambia aliferi Gift Fred. Atakwambia aliferi Hafizi Konkoni. Atakuwa mimi nampa klabu zilizoshiba ambazo wachezaji wake wote wameingia performance. Mamelodi Sundowns nani kaferi pale? Mamelodi Sundowns. Wonders walimsajili Arende Bravo, Marcel Arende Bravo. Umeona work rate ambayo anaitoa uwanjani. Mendieta umeona kutoka Argentina. Hiyo klabu ya ngapi? Ya 4. Anataka ya mwisho ajizuri leo leo. Hiyo klabu ya ngapi?
Yani
Haya, mabingwa wa Bundesliga wanajua.
Bayer Leverkusen.
Bali niambie mchezaji gani kaferi?
Leverkusen.
Timu tano hizo ajiuzuru sasa.
Kwa nyumbani hapo unaweza kumtajia
Ziko nyingi tu ambazo yeye binafsi ziko nyingi.
kwa ligi ya Tanzania hapo. Hebu tutajie.
Haya, na Azam nani kaferi? Zaidi ya majeruhi mmoja tu, Arasina yule, Alassane pamoja na Amada. Hao ndo waliumia. Sio kuferi, kuumia. Kuumia. Waliumia wakakaa nje, hawajaferi. Na wanaendelea na klabu. Azam imeweza nafasi ngapi? Ya ngapi?
Ya pili.
Haya, nakuuliza Coastal Union kwa mara ya kwanza inacheza shirikisho kombe kimataifa baada ya miaka mingi. Nafasi ngapi hiyo?
Ya nne.
Kaferi nani? Coastal Union. Tupo mchezaji Rema Tapi ndo most of clean sheet.
Kafeli nani?
Nani?
Crispin Ngushi.
Chris Ngusha itoka Yanga. Tunazungumzia mchezaji aliyochaguliwa mwaka huu. Chris Ngusha anacheza pale Sports Coastal Union. Maana hakuferi, hachezi na akauzwa. Sisi tumeferi kwa sababu dogo Ahmed Ismaili. Si unajua? Sasa Azam imefanikiwa mwaka huu sajili zake zote. Coastal Union imefanikiwa. Ya ngapi hiyo? Ya pili. Tuendelee ajiuzuru asubuhi. Tuendelee. Tuendelee.
Lakini Jobe amesema mkataba wake mrefu.
Twende kwenye hizi timu kwanza. Nimekupa tano za Ulaya, umesema tano uzitake za Ulaya. Nimekupa mbili za ndani ambao wachezaji wake hawajafeli.
Wachezaji wake hawajafanya na wamefanya vizuri.
Hawajacheza.
Hawajafanya? KMC kwa nafasi ngapi ligi kuu?
Ya saba. Ya saba.
Ya saba. Ya tano iko nani?
Ya tano.
Ajiuzuru asubuhi. Endelea nikutajia wachezaji.
Tuendelee.
Na kuuliza mchezaji pekee aliwapa goli Taifa Stars dhidi ya Zambia pale baada ya miaka mingi sana kule World Cup qualification, anatokea wapi?
KMC.
Aitwa nani?
Waziri Junior Shentembo.
Niambie Waziri Junior, niambie KMC mchezaji wao ambao anakaa benchi tu msimu mzima hajacheza na watamani kumuuza au ameshamuuza dirisha dogo. Mtaje hapo.
Kenny Ali Mwambonge.
Wamemuuza kwenda wapi?
Hachezi. Sasa wanamuuzaji wakati msimu yani unamuuzaji katikati ya msimu, mpaka msimu
Amecheza mechi ngapi msimu huu?
mechi nyingi kaa benchi.
Amecheza mechi ngapi?
Nyingi tu kaa benchi.
Na nyingi kwa kuna alizocheza. KMC pia wamefanikiwa, timu ya tatu hiyo. Sajili zao zimegonga, zimeclick karibia zote. Unaona nzuri, timu ya tatu. Tule timu ya nne. Hii tumwambia asubuhi ajiuzuru kwa interview hii. Unaelewa vizuri? Haya. Ukizungumzia ASEC Mimosas. Si Afrika? Yaani nimekunguzia Ulaya 5, Tanzania imeshagonga 3. Na kunga sasa Afrika. ASEC Mimosas usajili gani umefeli kwao?
Sasa huko unatuongopea sasa daktari, huko atufuatilie hiyo boli la
Na fuatilia, wewe ni mwandishi wa habari za michezo bana. Fuatilia wewe bana wewe.
Afrika ya Kati. Unafuatilia ligi?
Ali Ali nani kafeli?
Inaonyeshwa wapi hiyo ligi ya Afrika ya Kati?
Nakuuliza swali, okay. Ali Ali.
Wewe umeona wapi ligi ya Afrika ya Kati?
Nakuuliza.
Inaonyeshwa channel gani ligi ya Afrika ya Kati?
Okay. Ali Ali nani kafeli?
Ligi ya Afrika ya Kaskazini pia haionyeshwi. Wewe unaona wapi ligi ya Kaskazini?
Kwa tuziache.
Sababu Kaskazini tutakuwa tunaongopeana.
Sasa angetupa mipaka kwamba kwa timu za Tanzania, maana amesema duniani kote.